Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ninakuhusieni, kadhalika ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah subhanahu wa taala kwa kutenda yale ambayo Allah yaridhia na kujiweka mbali na yote ambayo Allah subhanahu wa taala ayachukia na kuyaghadhibikia. Ndugu zangu, ama hakika hutuba yangu katika siku ya leo kwenu itakuwa ikikumbushia na kutahadharisha juu ya kiungo cha hatari kilicho katika mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu, ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala ameupandanisha katika viungo 360. Katika viungo hivi kuna kiungo kimoja ni cha hatari sana na mwanadamu, kinaweza kikawa ni sababu ya kumwangamiza mwanadamu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Kinaweza kikawa ni sababu ya kuiharibu jamii ya wanadamu katika maisha haya ya dunia. Kinaweza kikawa ni sababu ya kuleta maafa, machafuko na yanayofanana na hayo, na watu wala wasiweze ishi katika maisha yaliyo salama katika hii dunia. Kiungo hiki Allah subhanahu wa ta'ala amekijalia katika mwili wa mwanadamu, lakini pia mwanadamu aweza kukitumia kiungo hiki ikawa ni sababu kwake yeye ya kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala, ikawa ni sababu ya kuzidiriki radhi za Allah subhanahu wa taala katika maisha haya ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu, mcheni Allah subhanahu wa taala, narudini kwake ukweli wa kurudi, bali tambueni na eleweni kiungo hiki ambacho ni kiungo cha hatari si kingine isipokuwa ni ulimi ambao unasaidiana na viungo vingine kutengeneza umbile la binadamu lenye viungo 360. Ndugu zangu, ulimi ni kiungo kinachoweza leta maafa makubwa, shari kubwa, mabalaa makubwa katika hii dunia. Lakini ulimi ni kiungo kinachoweza mkomboa mwanadamu akawa ni mja mwema, mja mpole, mja mzuri, mja ambaye ni mwenye kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, zihifadhini ndimi zenu, lakini si mzihifadhi ndimi zenu peke yenu, bali zipimeni kupitia maneno mnayoyatamka kila siku katika maisha yenu. Maneno haya yanawezeshwa kutamkwa na kiungo kinachoitwa ulimi ambacho kiko ndani ya mdomo wa kila binadamu. Mwanadamu muda mwingine anaweza akaona ameongea neno jepesi ambalo halina madhara, halina uzito wowote mbele yake Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah subhanahu wa taala, muumbaji wa ulimi, kwa kujua na kutambua mazuri na mabaya ya ulimi, Allah subhanahu wa ta'ala hakuna anachokidharau katika vile vinavyotamkwa na ulimi. Allah mtukufu anasema katika Suratul Kahf, Suratu Qaf aya ya 18, wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu hakuna neno, hakuna tamko analolitamka kupitia ulimi wake, lakini amezungurukwa mwanadamu huyu, anatazamwa mwanadamu huyu na raqibun atid, yule ambaye anamchunga nini anasema na mwenye kuhifadhi kile anachokisema mwanadamu huyu. Hii ni kuonesha kwamba kiungo hiki ni kiungo cha hatari. Ndiyo sababu Allah tabaraka wa taala amekiwekea walinzi ambao wanachunga ni kipi kinatamkwa na kiungo hiki, na hicho kinachotamkwa kikawa ni chenye kuhifadhiwa, kitakuja mneemesha au mdhuru mwanadamu huyu kesho yaumul qiyama. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala tena katika surati Zukhruf aya ya 80, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, hivi wanadhania wanadamu, wanadhania watu katika kuishi kwao katika hii dunia kwamba sisi tuliowaumba hatujui, hatusikii, hatuelewi siri zao wala yale ambayo wanateta baina yao. Allah tabaraka wa taala Anasema bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Si hivyo wanavyodhania wanadamu kwamba siri zao, matesi yao baina yao, kwamba sisi hatuyajui hatuyasikii. Si hivyo. Tunao wajumbe wetu wanaoandika kila wanachokitamka, kila kinachotamkwa na ndimi zao. Huyu ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa kujua kazi ya ulimi, kile kinachotamkwa na ulimi kinaweza kikawa ni chenye shari kwa mwanadamu au ni chenye faida na mwanadamu. Allah Tabaraka wa Taala ameamua kukifuatilia kiungo hiki kupitia malaika wake watukufu ambao wanaandika kila kinachotamkwa na ulimi. Ndugu zangu katika iman, i'lamu anna kalamakum muhsan, jueni na tambueni hakika ya maneno yenu yanahifadhiwa na Allah Tabaraka wa Taala, kama ambavyo aya mbili hizo zimethibitisha kiuwazi pasina kificho. Lakini si hivyo, situkua maneno yenu yanahifadhiwa, lakini ni muhasabuna alaikum, mtahesabiwa ninyi na Allah Tabaraka wa Taala kupitia maneno hayo. Fa in kana khairan athmara lakum khaira, ikiwa maneno mliyoyatamka ni ya kheri, yataleta kwenu matunda ya kheri. Mtaishi katika hii dunia mkiwa ni waja wema, waja waungwana, waja wazuri, lakini kesho yaumul qiyama mtaenda ridhiwa na Allah Tabaraka wa Taala kupitia maneno mliyoyasema kwa kumilikishwa pepo ya Rabbi. Tunakuomba utujalie kuwa ni miongoni mwao. Lakini kinyume na hivyo, wa in kana kalaman sayyi'a, na ikiwa maneno yenu ni maneno mabaya, ni maneno machafu yanayomchukiza na kumghadhibisha Allah Tabaraka wa Taala, fasatandamuna yauma la yanfa'u nadam, mtajajuta siku ambayo majuto hayawezi mnufaisha mwanadamu. Ajute atakavyoweza juta, hana tena nufaiko la aina yeyote, kwa sababu muda wa kutenda ushapita. Ulichokitamka ndicho kilichoandikwa. Hatarajii hata siku moja mkulima anayelima mahindi akataraji atavuna mchicha. Mwenye kulima mchicha anavuna mchicha, na mwenye kulima mahindi anavuna mahindi. Ndivyo ilivyo yule ambaye ameutumia ulimi wake kutamka kheri, anataraji kesho yaumul qiyama mbele yake Allah Tabaraka wa Taala atavuna kheri. Lakini yule ambaye katika hii dunia kinywa chake kilitamka ya shari, hana anachokitaraji kwa Allah Tabaraka wa Taala zaidi ya kuvuna hiyo shari. Ya Rabbi, tunakuomba utulinde na utuepushe na kutamka maneno ambayo yanayoweza tupelekea kesho yaumul qiyama tukawa ni wenye kuvuna shari mbele yako. Ndugu zangu katika iman, ashaddul kalam wa aqbahuha, maneno yaliyo mabaya zaidi, yaliyo makali zaidi, yasiyopendeka kwa Allah Tabaraka wa Taala yanapotamkwa na mja wake ni ashirku billah, ni mja kutamka maneno ya kumshirikisha yeye Allah Tabaraka wa Taala kwa kuomba visivyokuwa yeye Allah Subhanahu wa Taala, kwa kutegemea visivyokuwa yeye Allah Subhanahu wa Taala, kwa kutaja asiyekuwa yeye Allah Subhanahu wa Taala. Mja anapoishi katika hii dunia akautumikisha ulimi wake kuomba wafu, kuomba vilivyo kaburini, kuomba miti mizimu, kuomba pengine ni wema manabii na wanaofanana na hivyo, mja huyu kupitia ulimi wake huwa ametamka maneno mabaya yanayomchukiza na kumghadhibisha Allah Tabaraka wa Taala, ukweli wa kumghadhibisha. Lakini sanjali na hili, ndugu zangu, miongoni mwa maneno mabaya zaidi mbele yake Allah Tabaraka wa Taala ni mtu kuishi katika hii dunia akautumia ulimi wake kuhalalisha vile ambavyo Allah Tabaraka wa Taala ameviharamisha na kuharamisha vile ambavyo Allah Tabaraka wa Taala amevihalalisha. Allah Subhanahu wa Taala anatuambia ndani ya Qur'an katika Suratul A'raf, wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, Na katika maneno mabaya yasiyofaa kutamkwa na ndimi zenu ni ninyi kupitia ndimi mkamshirikisha Allah tabaraka wa taala katika vile ambavyo hamna uhakika navyo, hamna ushahidi navyo, hamna elimu navyo. Allah subhanahu wa ta'ala mwisho kabisa akasema, wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na mkasema katika mambo yanayohusiana na Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa hamna elimu nayo. Kwa ujasiri tu mtu kupitia ulimi wake anaweza halalisha na kuharamisha. Na haya ni maafa makubwa miongoni mwa maafa ambayo yameenea katika ndimi za watu wengi ambao wanajisema leo ni Waislamu. Ndugu zangu, dunia ya watu wema walioishi kabla yetu waliogopa kuisemea dini pasina kuwa na elimu. Muda mwingine mtu ni alim, anaulizwa swali akijua na kutambua katika mji ambao yeye yupo, yuko alimu mwingine anaegemeza swali lile apelekewe yule, ndiyo ana haki na elimu zaidi ya kulijibu kuliko yeye. Lakini leo katika ulimwengu tunaoishi nao sisi Waislamu wanakimbia kusoma, hawataki isoma dini yao. Yako mambo mengi ya dini hata ya kiibada, ukiwahoji watu hawayajui. Anasali mtu sala tano msikitini, lakini mwambie aielezee swala, hawezi kuielezea. Hawezi kuielezea swala kwamba swala ina vifungu vitano. Ili swala ya mtu iwe ni sahihi, ni lazima vifungu vitano hivi viwe ni vyenye kutimia. Nambari moja, ni lazima mtu anaposimama kuswali ahakikishe amezitekeleza na kuzichunga sharti zote 9 za swala. Anaposimama mtu kuswali ni lazima ahakikishe anazitenda nguzo 14 za swala. Anaposimama mtu kuswali ni lazima ahakikishe anatimiza na kutekeleza sunna zote ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amezifundisha. Anaposimama mtu kuswali ni lazima azikamilishe na kuzitekeleza nyajibu 8 za swala, na mwisho swala yake hii aiweke mbali na vyote ambavyo vyaweza ipelekea ibatilishe. Wangapi katika Waislamu leo wanaswali? Msimamishe, muulize haya, mwambie wewe unaswali swala tano miaka 15 mfululizo, miaka 20 mfululizo, tunaomba utuambie nguzo 14 za swala ni zipi? Ni wachache mno wenye elimu na haya, lakini kila mtu ana elimu na dini. Likija jambo la dini, kila mtu ni mufti, kila mtu ni mjibuji. Haya ndiyo maafa ambayo yameuelemea umma wa Kiislamu leo. Wanaishi watu katika bahari ya ujinga wa kutoitambua dini, lakini kupitia ndimi zao ujinga wanauweka pembeni na wanasema yanayomuhusu Allah tabaraka wa taala pasina elimu. Ndiyo sababu leo katika jamii yetu mambo mengi yamechomekwa, yamewekwa katika matendo ambayo watu wakidhania kuwa ni ibada zinazowapa thawabu mbele yake Allah tabaraka wa taala, lakini kumbe hatuna kitu. Tumwogopeni Allah tabaraka wa taala, tuchukueni tahadhari, tusije kuwa ni miongoni mwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawasema katika Suratul Kahf, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. Muhammad sema, nikujulisheni nikufahamisheni wale watu ambao wamepata hasara katika matendo wanayoyatenda kila siku. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni watu ambao yamepotea machumo yao, zimepotea ibada zao katika maisha ya dunia. Ameswali mtu kila siku, kaswali alfajiri nyuma ya imamu, kaswali adhuhuri nyuma ya imamu, kaswali alasiri nyuma ya imamu, ameswali magharibi nyuma ya imamu, kaswali isha nyuma ya imamu. Miaka 20 mfululizo maisha yake ni hayo, lakini hanacho anachokijua kwenye hii swala. Tena tumeenda kwenye swala, kuna shahada mbili kule, kuzikiri shahada mbili, mtu anatamka ashhadu an la ilaha illa Allah, lakini pamoja na kutamka hivi anahirizi, anategemea tarasimu. Ukiingia nyumbani kwake mlangoni iko tarasimu.
Kazini kwake, dukani kwake kuna tarasimu, kwenye drawer.